Tunaendelea na dada ya hapa EATV, tuko kwenye kipengele cha mtukati. Sasa topic yetu ya leo mtukati, kwanza wakati tunatafuta mgeni wa kuja hapa studio, nilipost kwenye status yangu nikauliza, kuna mtu yoyote anafahamu agency yoyote, yani taasisi yoyote ambayo inajihusisha na masuala ya kuadopt, yani kuasili watoto? Alalalala. Kila mtu nakwambia, Boke, tuambie unataka nini? Unataka kuadopt? Boke. Yaani Boke hutaki Boke hutaki kuzaa Boke.
And I was about to ask you, unataka kuadopt mwenzetu?
Boke unataka kuadopt? Maswali yalikuwa mengi sana. Lakini the reason why nilipost kwa sababu tulikuwa nataka kumleta kwenye Dadas ili tuongelee hii topic ya kuasili watoto. Kwa kwetu hapa Tanzania sio kitu yani sio kitu ambacho tumezoea watu kuasili watoto. Lakini wenzetu nchi zingine ni kitu cha kawaida sana sana, especially watu ambao wana matatizo ya kupata, yani wanakuwa na matatizo hawawezi kupata watoto, wana opt kwenda kuadopt, ndio hiyo kuasili. Sasa sisi hapa kidogo tamaduni zetu kiasili inaonekana wanakuona wewe kwa nini unasili mtoto sio wako, sio yani kidogo sio kitu ambacho kimezoeleka. Na nimesema kwamba mataifa wenzetu wanafanya sana. Kuna watu maarufu wengi ambao wana watoto wengi tu ambao wamewaasili. Nitoe mfano Madonna. Madonna ana watoto 6, wawili ni wa kwake ambao amewazaa, wanne wote amewaasili kutoka Malawi. Kwa hiyo alikuja Malawi akaasili watoto akawa anarudi nao. Amekuwa amefanya mara kwa mara, wa kwanza kamwasili, wa pili, wa tatu, wa nne. Ukiangalia mtu kama Angelina Jolie ana watoto 6, watatu amewaasili, watatu ni wa kwake. Ukiangalia mtu kama mchezaji filamu anaitwa Sandra Bullock ana watoto wawili, wote kawaasili. Ukiangalia mchezaji mwingine anaitwa Charlize Theron ana watoto wawili, wote kawaasili. So wenzetu ni kitu cha kawaida. Sasa tukasemaje kwa hapa Tanzania kitu kinafanyika, sio kwamba hakifanyiki, lakini labda hatujui taratibu mbalimbali ambazo tunatakiwa kufuata kama unataka kuasili mtoto, hiyo ndo kuadopt. Ndio maana leo tuko na Margaret Kimaro ambaye yeye ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Ilala.
Ilala.
Karibu sana.
Margaret, karibu sana. Mimi binafsi I'm excited na hii topic sana.
Na katika kuongezea hapo, yani hii mada yeye ndo mwenye kitengo chake kabisa, maana ni mratibu wa dawati la kuasili na malezi ya kambo.
Oho.
Margaret, kwa nini kwanza kabisa, kwa nini unadhani kwamba kwetu, kwa nini, kwa sio unadhani, kwa nini kwetu, labda kwa maoni yako, kitu hiki cha kuasili watoto sio hakiko common sana?
Labda nisemee kwa sasa hivi uelewa umeanza kuwafikia wananchi.
Ndio.
Watu ni wengi wanaoasili. Sema kwa
Wanaanza sasa hivi
Oh.
sababu labda watu hatufuatilii, lakini watu wana mwamko kwa sasa hivi.
we. Okay, compare to zamani.
Lakini kwa kipindi ambacho nimeanza kuratibu hilo dawati ilikuwa slow kidogo kama 2012. Lakini kufikia sasa hivi, yani kwa wiki naweza nikapata wateja hata watatu, wanne. Japokuwa ukienda kisheria wengine hawaqualify, lakini wengine pia wengi wana qualify.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi kuna
Sasa
Kuna mwamko.
Sasa hivi kuna mwamko.
yeah.
Okay.
Sasa pengine yupo msikilizaji hapa ambaye anatusikia, anasikia habari ya kuasili asili.
Mtazamaji anatuangalia.
Mtazamaji tunazungumzia habari ya kuasili. Ah, vipi kuasili?
Kuasili ndo nini?
Kuasili ndio nini?
Maana kwanza naweza kasema kusajili huko aliko kama mimi nilivyokuwa nasema kusajili.
Au anaweza akasema labda kuwasili, labda kufika, labda kutoka nchi.
Kuwasili.
Hem, tuambie kwako
Kuasili.
Kuasili.
kwa maana halisi ya kuasili maana yake ni nini, ili tumfunue huyu mtazamaji.
Kuasili. Yeah. Yaani maana ya kuasili ni utaratibu au mchakato wa kisheria wa kumpatia mtoto aliyekosa mazingira ya kifamilia kupata matunzo ya kudumu ndani ya familia. Kwa hiyo ni mchakato wa kisheria au tunaweza kusema ni namna ya kupata mtoto kisheria.
Oho. Okay.
Ehe.
Aha, ambaye hujamzaa wewe mwenyewe.
Lakini huyo mtu ambaye hujamzaa mwenyewe, lakini kuasili huku watu wanafanya, kuna ambao wanaasili watoto wa ndugu, lakini pia wengine wanaasili watoto sio ndugu, ndio.
Ah. Okay.
Yaani ndugu unamaanisha kwa mfano, let's say mimi na dada yangu labda akawa hayupo tena, alafu wale watoto wake na kuja na kuwa na waasili, si ndio?
Au pia labda kama ndugu yako pia ana hali duni, unataka kuasili.
Yeah. Hicho ndio cha msingi. Yaani kwa mfano mtu ana dada yake au ana kaka yake, aidha yuko hai au amefariki.
lakini yule mtoto yuko kwenye mazingira hatarishi.
Mm.
Kwa hiyo anaelekea kukosa haki zake za msingi. Kwa hiyo mtu kwenye familia hiyo, dada mtu, kaka mtu au shangazi anaweza akaasili hao watoto, au kama ni mmoja anaweza akamwasili.
Aha.
Okay.
Sasa Margaret, tuongelee kuhusiana sasa kabisa mchakato huu wa kuasili.
Wa kuasili.
Yeah.
Mimi Boke nataka kuja kwako, nataka kuwasili, kuadopt mtoto. Nafuata utaratibu gani?
Kwanza kabisa maombi yote ya kuasili lazima yanaanza ngazi ya afisa ustawi wa jamii, ngazi ya wilaya ambako unakoishi wewe muombaji. Yeah. Kwa mfano wewe unaishi Kinondoni, inabidi maombi yako yapitie kwa afisa ustawi Kinondoni.
Mimi naishi Bunju.
Kwa hiyo pale ambapo unapoishi, afisa ustawi wa jamii manispaa husika ndio anatakiwa kupokea maombi yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni nini? Ni kuandika barua yako ya maombi. Barua hiyo ya maombi itaambatana na vitu vingine. Hiyo barua ya maombi itaainisha ni kwa nini unataka kumwasili mtoto au kwa nini umeamua kuasili. Lakini vitu ambavyo vitaambatana na hiyo barua ni nini sasa? Ni utambulisho wa makazi unapokaa kutoka kwa mtendaji wa kata husika unayoishi, ili kuidhinisha kwa afisa ustawi kwamba kweli wewe ni mkazi wa manispaa husika.
Oh, okay.
Yeah. Lakini pia tutahitaji vyeti vyako, cheti cha kuzaliwa. Kama wewe ni mwanandoa pia tutahitaji cheti cha ndoa. Vyote hivyo nasemea ni nakala. Lakini pia tutahitaji uwe na wadhamini watatu. Wadhamini hao ni watu wako wa karibu.
Ndugu au rafiki.
Ndugu, especially ndugu, lakini pia rafiki ambao mmeshibana si chini ya miaka 3.
Ndio.
Yeah.
Oh.
Huwezi kukutana na mtu leo jana mmekuwa marafiki ukamweka kwenye mchakato huu kwa haraka haraka.
Huyo anaweza.
Yeah, lakini pia kama wewe ni mwanandoa au una watoto, kama muombaji ana watoto, ni lazima wale watoto watoe ridhaa kwamba mama yao au wazazi wao wamewashirikisha vyema mchakato huo na wameridhia kama watoto kumpokea huyu mtoto ndani ya familia kama ndugu yao.
Ah.
Kama watoto wadogo.
Okay.
Kama ni watoto wadogo, sheria pia imesema hao watoto ambao wanatakiwa kutoa ridhaa ni watoto kuanzia miaka 15, miaka 14 kuendelea.
Okay.
Wale wadogo zaidi, afisa ustawi ataongea nao kulingana na uelewa wao na umri wao.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo ni hivyo ndo vi.
Vigezo.
ya kuna vipo ni vingi, sheria imetaja. Kuna pia kuthibitisha uwezo wako.
Ah.
Tukisema kuthibitisha uwezo, kama we ni mwajiriwa, tutaona hati zako za malipo ya mshahara au tutaona benki statement yako ya hivi karibuni, miezi ya karibuni, kwa sababu sheria inatutaka tupeleke mtoto sehemu ambapo atapata matunzo ambayo yanahitajika.
Mimi nataka niweke swali langu hapa ambalo nadhani ni muhimu sana. Margaret, mtoto anapokuwa ameshaasiliwa sasa, anaenda sasa nyumbani kwao rasmi, ambapo ndo nyumbani kwao mpya, wazazi wake wapya, lakini ikatokea kule yule mtoto anaanza kupitia manyanyaso, sawa, ya kijinsia, wanapigwa, ama tokea vitu vya ajabu ajabu vinatokea, sababu sio ndugu yao, wale waliomwasili wanajua uchungu tayari, lakini pengine kuna ndugu wengine wakaja wakaanza kufanya vitu ambavyo havieleweki. Ustawi hapa mnaingiliaje hapa? Au ndo tayari tushampa tena sisi hatuhusiki?
Hapana, ukitaka kuasili kuna vitu ambavyo kuna taratibu, ndio maana nasema ni mchakato. Kwanza kabisa kabla hujaasili utapitia kipindi ambacho tunakiita malezi ya kambo. Ya. Kwa hiyo haya maombi yote, viambatanisho vyote ambavyo nimevitaja hapa, ukishavikusanya kwa afisa ustawi, afisa ustawi ana kazi nyingine ya kufanya juu ya familia hii ambayo ni waombaji. Atafanya home visit kuangalia mazingira ya waombaji, lakini pia atawahoji wale wadhamini, pia atahoji vizuri kama ni mume ni mke, wale waombaji atawahoji. Kuna kitu ambacho tunakisubmit kinaitwa social inquiry report, uchunguzi wa kijamii. Baada ya hapo tutapeleka haya maombi kwa kamishna idara ya ustawi wa jamii Dodoma. Baada ya hapo kamishna akiona vinakidhi sheria, Atatoa kibali cha kumtambua huyu mtoto anahitaji malezi hayo ya kwenda kuasili. Basi baada ya kibali, kuna taarifa afisa ustawi atatakiwa kuziandika tena ili kumruhusu kamishna kumkabidhi, kutoa kibali cha kukabidhi huyu mtoto kwa hawa walezi. Sasa hapo ndio kipindi cha malezi ya kambo kinaanza, na kibali kinaandikwa kibali cha malezi ya kambo. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa chini ya walezi, lakini pia chini ya afisa ustawi.
Kwa hiyo mnakuwa mnafuatilia sasa.
Unafanya na taarifa ziko kisheria. Mtoto akiwasili tu ndani ya wiki moja, afisa ustawi wa jamii unatakiwa uandike taarifa, mtoto amefika kwenye familia, ana hali gani. Baada ya hapo, kila mwezi sheria imetaja sasa uandike vipi taarifa zako, na baada ya miezi 6 sasa unafunga taarifa yako kuanzia siku mtoto anakabidhiwa, na sasa ni miezi 6 kamishna aipate wa idara ya ustawi wa jamii, lakini pia ikiambatana na barua ya kuridhia sasa wale waombaji waridhie kumwasili sasa huyu mtoto.
Sasa.
Kwa hiyo hiki kipindi chote afisa ustawi wa jamii atagundua kama kuna unyanyasaji na kuna mambo mengine kinyume ambacho mtoto anafanyiwa.
Katika hiki kipindi cha malezi ya kambo kabla hajapewa rasmi.
Miezi 6. Yaani mimi nina maswali mengi sana, mengi mengi.
Ya miezi 6.
Director, subiri kidogo. Kuna vitu ambavyo mimi nilisikia, Margaret, utani clarify kwa sababu ndo unahusika. Moja, ilikuwa kwamba kama mtu anayeomba kuasili mtoto hana familia, yani kwamba hayuko kwenye ndoa, kama mimi Boke hapa sijaolewa na kuja kutaka kuasili mtoto, chances zangu zitakuwa ngumu sana kupata kwa sababu labda naishi bachelor, unajua, afu nataka kuja kuchukua mtoto. Lakini nyingine ilikuwa kwamba nataka kujua mtoto ambaye unamwasili unaweza kumchagua wewe au unachaguliwa?
Au unachaguliwa na wizara.
Alafu pia watoto ambao tuna naniliu tuna wa asili, unaweza kuchukua wa umri gani? Naweza kuja kuchukua mchanga kabisa wa siku moja, labda mi na specifications zangu, mi nasema mi nataka mchanga, ehe, ili akikua sura anayoiona anayojua ni mimi.
Nianze kumlea mwenyewe. Ndio mimi.
Kwa hiyo hapa matatu: moja, nikiwa single sina mume, naweza kuasili mtoto bila matatizo yoyote. Pili, naweza kuchagua mtoto ninayetaka kumwasili. Lakini tatu, ukitoa wale wa ndugu wale, yani ambaye sio ndugu sasa. Tatu, umri, nikitaka kusema nataka mchanga naweza nikapata, au mimi nasema sitaki mchanga, mimi nataka ambaye ameshakuwa, naweza kupata.
Labda tukianza na hilo la single, haina tatizo. Yaani sheria haijasema kwamba mtu akiwa single hajaolewa kwamba ndio kigezo asipate mtoto, hapana.
Haina tatizo.
Lakini tukiangalia ni sifa gani sasa mtu awe nazo ili aweze kuasili. Ni lazima uwe na miaka 25, lakini na kuendelea, lakini pia ni lazima yule mtoto unayetaka kumwasili umzidi kwa miaka 21.
Na kuendelea.
Aha, okay. Miaka 25 kuendelea, kuna kikomo cha miaka hapo?
Kuna kikomo miaka 60 huwezi kuasili.
Mpaka miaka. Aha. Na huyo mtoto maana yake huwa mzidi miaka 21. So maana yake kwamba 25 ukitoa 21 nabaki miaka 4. Ndio? Kwa hiyo maana kama mimi na miaka 25 inabidi ni adopt mtoto wa miaka 4.
Mtoto wako anatakiwa awe miaka 4 na kupanda kidogo hapo.
Yaani nikiongelea hapo miaka 21 umzidi mtoto. Yaani hata kwa umri wa kawaida wa kuzaa, mtu akizaa kwa miaka 21 tunasema at least.
Au isiyopungua.
Unaona eh?
Aha.
Yeah.
Okay,
Kwa hiyo una
hapo nime okay, nilikuwa sijakuelewa. Hapo nimeshakuelewa. Kwa hiyo maanake kwamba yani mnaangalia ile kwamba miaka mama akiwa na miaka 21 anakuwa at least ni mtu ambaye responsible.
mtu kiakili
Anajitambua na
Yes.
amepevuka.
Oh, okay.
amepevuka, okay.
Hapo nimekuelewa.
Yeah.
Aha.
Lakini pia kama sidhani, nafikiri kwenye single tumemaliza.
Kwenye singo hapo amejibu.
Kwenye kuchagua.
Yeah.
Kwenye kuchagua.
Lakini kuchagua haturuhusu kuchagua, ila kuna watoto ambao wapo utaambiwa hawa ndio wanahitaji malezi hayo ya kudhamiria kuasili.
Alafu pale ndo unachagua sasa.
Yaani hapo sasa utasema huyu ndiye.
Katika wale ndo.
Lakini sio ukiwa huko unasema nataka mweupe, nataka mweusi.
Aha.
Hapana.
Tukija kwenye umri hapo.
Ukija kwenye umri pia tukiangalia kwa mfano wale watoto ambao wanalelewa kwenye makao ya watoto ambao sio ndugu tuseme sasa, Yaani kisheria anatakiwa akae kwenye makao miezi 3. Yaani kutokana na mazingira aliyopatikana, aidha kuna mtu amekuja amemtafuta au hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kipindi cha uchunguzi wa kipolisi miezi 3 ndipo polisi wanaweza kusema sasa hapa kuna possibility ya kupata wazazi au la.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuasili mtoto wa siku moja, wa siku mbili.
Ehe, ukienda pale kutembelea umesema na tunawaambia kwamba niko very interested na hii Margaret.
Na nitakuuliza baada ya hapa.
Tukitoka hapa mimi na wewe tutaongea. Ukienda kwenye ukaambiwa hawa ndo watoto, hawa ndo hawa ambao wanahitaji. Unaweza ukakaa ukawa unaendaenda pale ili kama labda umemuona mmoja ili uweze kubondi naye pale, kubondi naye kabla hujamchukua kumpeleka nyumbani.
Kumonitor tabia zake umjue nyumbani.
Unaruhusiwa kuwa una visit visit pale, kukaa na yule mtoto kabla hujamchukua.
Yaani mradi una kibali cha kamishna cha kutambua huyu mtoto. Once unavyomuona tu mtoto, tunashauri huo unaenda ili siku ambayo utakabidhiwa isiwe ni mtu mgeni kwa mtoto. Kwa hiyo unavyopata tu kibali cha kutambua na umetambua, tunashauri kadri unavyopata uwezo wa kwenda, uende, utakaa pale, utamlisha, utambadilisha nguo, utafanya na vingine, kwa sababu pale tayari tutakuunganisha na uongozi wa kituo husika, watakuwa wanakupokea.
Mtakuwa marafiki.
Na kituo ambacho samani mwana samani na kituo ambacho utachaguliwa ni vituo mbalimbali au vituo within area ambayo upo,
Au
Unaishi.
au mimi naweza nikaadopt mtoto labda kutoka kituo kiko labda Temeke huko au wapi?
ndio unaweza ukaasili popote, hata kama ukielekezwa Mwanza, Geita, mradi ni Tanzania bara. Ya.
Aha.
Kwa hiyo kamishna atakuelekeza popote ambapo mtoto atapatikana, mkoa wowote.
Kwa hiyo lakini nyinyi ndo mnapanga kituo kipi naweza kwenda kuasili.
Ya, sisi tunaweza tukasema tunashauri. Kwa mfano kwa current sasa hivi miezi hii au nisemee wiki hizi, kwa hapa Dar es Salaam nina wateja wanataka kutambua hakuna watoto.
Hakuna watoto Dar es Salaam
Kwa hiyo hakuna kabisa watoto Dar es Salaam. Kwa hiyo
Wameshaasiliwa.
au
nikisema hakuna watoto kule kwenye makao ya watoto, hakuna watoto wanao qualify kwenda kwenye adoption.
Oh.
Kwa hiyo
Kuna watoto ambao hawaqualify kwenda kwenye adoption. Hilo hatujaliongelea mwanne.
ambao wako kwenye hayo
Kwa nini haqualify?
Wanakuwaje?
hawaqualify kwa sababu mtoto kwenye makao, kila mtoto anaingia kwa sababu zake.
Ndio.
Ya, kuna ambao wanazaliwa mama anapoteza maisha leba, lakini unakuta kwa uwezo wa familia ile hawawezi kumtunza huyu mtoto. Kwa hiyo wanaomba mtoto alelewe pale kwa muda mfupi, wajipange, then wamchukue mtoto baada ya muda fulani. Kwa hiyo huyo haqualify kwenda kwenye adoption.
Oh.
Lakini pia kuna wengine labda mama zao wanapotezana tu kwa muda, kwa hiyo yupo amepatikana, kwa hiyo taratibu za kipolisi na kiustawi zinaendelea. Ya, na hao ambao kabisa wamepotezana na wazazi, hatujui familia ziko wapi, baba mama yuko wapi, wala mjomba wala shangazi. Ya.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna namna.
Mimi niko na swali moja ambayo niliweka muda mrefu, natamani mtazamaji ajue. Ikawa umeshapata kibali cha kuasili mtoto, kila kitu umekabidhiwa, unaye mtoto wako. Akaja akatokea mzazi wake alikotoka huko machokolani, sijui wapi msini kwa usi, anakuja kudai mwanangu, hapa sheria imesimamaje? Atapewa mtoto ama ndo inakuwaje hapa?
Kwanza ndio maana nimesema huu ni mchakato, na lazima mtoto akae kwenye makao miezi 3.
Ndio.
Kwa hiyo miezi 3 ikishapita na taarifa ya polisi ikifunga kwamba huyu mtoto hakuna uwezekano wa kupata wazazi, tayari yule mzazi halisi anapoteza haki ya kwa yule mtoto. Ya.
Aha, inakuwa ni shamwambia.
Kwa hiyo akija akikuta mchakato wa kuwasili umeshapitika,
Asili umefanyika.
Umekamilika
haiwezekani tena.
Okay.
Kwanza atamuona wapi? Hakuna taarifa zilizopatikana kwenye vituo vya polisi kwamba mtoto amepotezana na wazazi. Ya, kwa sababu polisi nafikiri wanafanya kazi kwa ushirikiano wa vituo
Ndio.
kabisa.
vyote. Kama kuna mtoto amepotea, lazima redio zao zinatangaza, jamani kuna mtoto au kuna mzazi anatafuta mtoto ABC. Kwa hiyo miezi 3 kama huyu mzazi hajajitokeza na hajatangaza kwenye kituo chochote cha polisi, hatuwezi kusema ana haki yake.
Margaret, mtoto anaweza kukataa. Anaweza kukataa kusema kwamba sitaki.
Anaweza akasema sitaki kwenda,
Sijaelewa,
Yaani kwa mfano, tumemchukua mtoto, nimeenda pale, yaani mtoto yeye ndo akakataa. Yaani tu hajapenda, inawezekana hakuna tatizo lolote.
hajapenda kuasiliwa.
Yani haja, labda no.
au kapazoea pale.
Yani ile ameenda, amechukuliwa, ameenda kule, kufika kule yani Akataka kurudi tu yeye mwenyewe. Naweza kuwa hamna manyanyaso, hamna nini, lakini tu amefeel kwamba
Nataka
Watoto.
nataka kurudi, nataka kurudi.
Yani ile taarifa ya afisa ustawi sasa, afisa ustawi pia kama ni mtoto ambaye anaweza kujieleza, lazima anakuwa na session na yule mtoto. Kwa hiyo tutajua huyu mtoto kuna vitu. Kwa hiyo kisaikolojia tu afisa ustawi akimwangalia mtoto ambaye hajaipokea familia, lazima kuna vitu vitamwashiria. Kwa hiyo lazima atakuwa na session za mtoto binafsi, sio pamoja na wale wazazi, ili ajue nini kinaendelea.
Oh. Margaret, nilikuwa nataka tuendelee sana sana sana, lakini muda wetu kidogo unatupa mkono. Maswali bado ninayo mengi sana, yaani mengi sana ninayo hapa, lakini nitakuuliza tukimaliza hapa nitakuuliza.
Na hii mada ni muhimu sana.
Ila tunashukuru sana kwa kuja kutupa ufafanuzi huu. Ni topic ambayo tulikuwa tunataka tuiongee muda mrefu sana sana sana, na leo umekuja kutupa at least kwa ufupi, lakini tumeelewa kwamba sasa hivi kuna mwamko mwingi sana wa kuasili kuanzia 2012 umesema kwenda.
Yani mimi nimepokea hilo dawati pale manispaa Ilala 2012.
Aha, okay.
Kwa hiyo once napokea wateja walikuwa wachache sana, hata mwezi unaweza ukaisha au ya.
Aha. Haujapata, lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi na
Mwamko.
mwamko umekuwa mkubwa, eh?
mwamko upo.
Aha.
Kwa wiki watu watatu mpaka wanne anasema.
Ya.
Yes.
Okay.
Tulikuwa na Margaret Kimara ambaye yeye ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Ilala, dawati la kuasili.
Na malezi ya
Malezi ya kambo na kuasili.
Dawati la malezi ya kambo na kuasili.
Na kuasili.
Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na swala zima la kuasili, yani kuadopt kwa Kiingereza mtoto. Najua watu wengi sana wanajua kuhusiana na kuadopt na kuadopt au kuasili mtoto, na ameelezea taratibu za kufuata, lakini pia amesema kwamba mwamko sasa hivi kwa Watanzania umekuwa mkubwa kidogo. Watu wengi wanaenda kwa wiki, anaweza kupata watu watatu mpaka kuendelea ambao wanataka kuasili watoto. I hope umepata kitu kidogo. I'm sure sisi hapa wenyewe tumepata kitu hapa. Nimwambia Margaret kabla hatujaondoka hapa tutaongea mambo mawili matatu.
Tujadili
Tunaenda kwenye madini. Madini, wiki hii Mwanne alienda kwenye mapishi ya matembele.
ugali na matembele,
Madini, tunataka mtu uambie kitu chako ambacho unaweza kukipika vizuri, wewe unakipikaje? Unaona eh? Kwa hiyo Mwanne ulienda wapi?
kwa mama yake Amigo, msanii wa taarabu anafahamika pale Makumbusho pale. Tumtazame mambo yake alivyokuwa matamu.
kitu cha nguna na tembele, hatari.
Hatari. Mtazamaji wa EATV kupitia kipindi pendwa kabisa Dadas ni Madini, sasa muda huu ambapo leo Madini niko na mama hapa nyumbani kwake maeneo ya Makumbusho hapa Kijitonyama. Atajitambulisha yeye mwenyewe ni nani na leo anatupikia nini kwenye Madini Jikoni. Karibu mama, habari yako?
Nzuri, karibu sana mama. Mi naitwa Mwanahamisi binti Ulate au mama yake Amigo. Leo nawapikieni matembele na ugali. Maandalizi ndio haya. Hapa kuna nyanya chungu kidogo, naeka karoti na nyanya pamoja na mapilipili.
Mtazamaji wa Dadas kupitia EATV Madini Jikoni leo bila shaka umeyaona, na ule wakati wa kuonja chakula chetu tayari ndio umeshafikia. Waonjaji tuko wawili hapa, nimemkaribisha kakaangu tuonje wote. Yeye alikuwa yuko Jahazi pale Modern Taarab kipindi cha Mzee Yusuf. Hapa ni kwa kina Amigo jamani. Nimepata bahati leo niko kwa kina Amigo na alitupikia hapa ni mama yake mzazi Amigo unayemjua wewe. Umenielewa eh? Sasa basi mwonjaji wetu mwenzangu, mwonjaji mwenzangu nikunawisha basi hapa ili tuanze kuonja chakula chetu.
Wakati.
Ehe.
Mashallah, mashallah jamani. Chakula ni kitamu jamani. Hebu subiri kidogo tena. Tembele kwa kweli, tembele limekolea jamani, tembele. Hatari. Hatari faya jamani, chakula ni kitamu kwa kweli, kimepita maelekezo jamani.
Ngoja na mimi nionje bwana. Mbona ananisifia sana bwana?
Ni balaa zito jamani, chakula hichi.
Hili nyanya chungu sasa hivi.
Nyanya chungu balaa zito, nyanya chungu ndo usiseme jamani. Umeonaje?
Ili tembele lenyewe.
Ni hatari, sije kula itembee tangia nizaliwe.
Ili tembele lenyewe.
Oe mama we. Mama jamani. Mama yake Amigo uko wapi jamani? Ah!
Nyanya chungu umekula?
Umama anaonekana ni hatari jamani.
Naona mtazamaji tuache tuendelee kula. Hatari, ile tembele ilikuwa lenyewe.
Yaani mwanne una makusudi sana ndugu. Yaani wewe mwanne wewe kila siku mwanne eh.
Lile tembele mama Amigo lilikuwa lenyewe. Hatari namna ile.
Sawa.
Zile mboga mboga zile. Kuleni wenyewe nyama zenu, mimi nakula tembele na nyanya chungu. Basi sawa, hatuna la ziada, lakini kikubwa nataka nikwambie kuhusiana na Soleo.
Ah, mwanne tumekuchoka.
Hivi ni virutubisho vya boresha lishe ambavyo vinasambazwa na shirika lisilo la serikali Soleo, na lengo la kumfanya mtoto wako awe na afya nzuri, awe na akomae vizuri kiakili, lakini kama ni msumbufu kwenye kula vitampa appetite ya kula, vinamwondoshea maradhi madogo madogo ya hapa na pale, lakini vinamwondoshea tatizo la upungufu wa damu pia. Utakuta watoto wengine damu zao mara haziko sawa, mara sijui kiwango cha kipungufu, mara sijui nini. Kwa hiyo hivi vitaweka sawa hivi. Kwa hivyo tumia kimoja 200, box 6,000 vinakaa 30 kupitia 0653 0655 40 40 60. Piga simu ili uweze kupata wakala au kupitia 076 0756 816002. Lakini pia wanapatikana Instagram hapa Soleo_Tanzania, Facebook Soleo Virutubishi Tanzania, YouTube Soleo Tanzania. Kama unahitaji kufika kwenye maduka mbalimbali ya vyakula, supermarket, hospitali, vinapatikana hivi virutubishi vya boresha lishe.
Yeah.
Lakini Maznat
Yes, kabla hatujaondoka Maznat, shukrani za dhati kabisa ziende huko, lakini kwa wale ambao nataka niwaambie, wale ambao wanataka kusoma kuhusiana na urembo, kuhusiana na
Suka nywele.
sijui mambo ya nywele, mambo ya makeup, ndo huo urembo, lakini pia kushona, kama unataka kusoma stadi za maisha, kuna Maznat College. Sasa hivi Maznat College, kama unaniangalia sasa hivi na una ndoto, naona vijana wengi sana, wasichana na kuna wavulana pia, wanataka kuwa na beauty parlor zao, yani unajua sehemu ambayo unaremba watu, unatengeneza nywele. Kuna watu ambao wana ndoto za kuwa madesigner, wanataka kushona na nini. Maznat College wanafundisha kwa uweledi mkubwa sana. Hufundishwi hivyo tu, unafundishwa hadi stadi za maisha.
Yeah.
Kuna inspirational speakers wanakuja pale, wanawafundisha, wanawainspire, mnakuwa mko motivated kufanya kazi na kujifunza zaidi. Sasa kama unataka na wewe kuwa mmoja wa wanafunzi hawa Maznat College, piga simu namba 0712 000 666 au 0752 4
4 4 4 4 70.
70.
70.
Nilikuona unalala hapo.
Hapana, nilikuwa naweka vizuri mambo yangu hapa.
Basi tumemaliza, tukutane kesho.
Ushachoka mara hii?
Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mwanne pamoja na Maznat.
Ah, tuagane. Bye.
Pamoja na Maznat.
Na nani? Jamani, Maznat yupo mahala hapa. Bye bye.